Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea mahakama ya Kisutu, Dar es Salaam, Tanzania, kuna kesi ya uchochezi inayoendelea dhidi ya Zitto Zuberi Kabwe, ambapo kesi hiyo imeendelea kusikilizwa katika mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo shahidi wa tatu Shaban Hamis mwenye umri wa miaka 40 kwenye kesi namba 327 mkwaju 2018 ya uchochezi inayomkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ameieleza mahakama tukio la kushambuliwa Tundu Lissu lilimfanya azidi kuchukia jeshi la polisi. Lissu ni mbunge wa Singida Mashariki aliyeshambuliwa siku ya Septemba 7, 2017 Area D jijini Dodoma na watu wasiojulikana. Sasa tarehe 16 Mei, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu iliendelea kusikiliza ushahidi wa kesi ya Zitto, ambapo upande wa jamhuri ulipelekea ushahidi wao watatu Hamisi na kutoa ushuhuda wake juu ya kesi hiyo. Upande wa serikali kwenye kesi hiyo uliongozwa na wakili mkuu Tumaini Kweka na Soroka Dushi, na huku upande wa utetezi akiwakilishwa na Peter Kibatala, Jebra Kambole, Jeremia Mtobesya na Dickson Matata. Sasa yalikuwepo maswali kadhaa ambayo alikuwa akiulizwa shahidi huyu ambaye alikuwa anahojiwa, na yafuatayo ni baadhi tu ya majibizano mafupi kabisa ya mawakili wa pande zote na shahidi juu ya ushahidi wake. Wakili Kweka anauliza unaishi wapi? Shahidi anajibu Manzese Tip Top. Wakili Kweka, unafanya kazi gani? Mfanyabiashara, nauza mitumba Manzese Bakhresa. Anaulizwa na wakili, hapo eneo la Manzese upo tangu lini? Sipo muda mrefu sana, miaka miwili. Miaka miwili kwenye nini? Shughuli ya kibiashara miaka miwili. Na kimaisha upo kwa muda gani? Kwa kuishi nipo siku nyingi. Hapa mahakamani ukiambiwa wewe ni Shabani Juma, ni sahihi sio sahihi? Kwa nini naitwa Shabani Hamisi? Unaweza kuthibitisha mahakama? Ndiyo, nina kitambulisho cha taifa. Mnamo tarehe 29 Oktoba 2018 ulikuwa wapi? Nilikuwa natokea nyumbani kwangu Manzese naelekea kwenye shughuli zangu Bakhresa, na nilikuwa natoka asubuhi. Wakati gani? Kati ya saa 1 na saa 2 asubuhi. Nilipofika ofisini kwangu nikaona watu kikundi wanaongea. Baada ya kufika ilinibidi nisogee kusikiliza nini wanaongea. Baada ya kusikiliza nilisikia watu wanaongea masuala ya polisi. Kwa maana ipi? Polisi wameua watu. Wameua wapi? Uvinza, Kigoma. Unasema ulifika eneo lako la kazi ukaona watu makundi kwa makundi, uliuliza nini kinaendelea? Anasema ndio. Uliuliza nani? Rafiki yangu Abdulai. Alikueleza nini? Alinieleza kuwa jana Zitto alieleza kuwa polisi wameua watu huko Kigoma Uvinza, na kibaya zaidi waliwafuata hospitali na kuwaua. Uliwauliza Abdulhai ametoa wapi? Kwenye vyombo vya habari mbalimbali. Alitolea simu yake kwenye YouTube kupitia Ayo TV, na kweli nilimuona Zitto Kabwe akizungumzia masuala ya uchumi, usalama wa raia na mali, Tundu Lissu, korosho na mengine yanayohusu usalama wa nchi. Katika ushahidi wako ulisema Bwana Abdullahi alikueleza hayo, uliyasema labda wewe uliangalia uliona iko. Na niliona tena alishtua zaidi pale Mheshimiwa Zitto alisema kuwa polisi wameua watu, kibaya zaidi waliwafuata eneo la tiba na kuwaua. Hebu tueleze ulikuwa nani, ulikuwa na nani mwingine hapo? John Paulo Yusufu na wengine. Wakili anamuuliza, umetueleza alikuwepo Mheshimiwa Zitto Kabwe, unamjua? Namuona kwenye TV na hata hapa mahakamani nilipokuja kwenye hii kesi. Aha, wakili Kweka anamuuliza iko hapa? Ni yule pale kizimba, kwenye kizimba. Ulisema unamuona kwenye mahakama, alifunulia mahakama, ulimuona mahakamani, ulikuja kufanya nini? Nilikuja, niliitwa kwenye kutoa ushahidi wa kesi hii, nilimuona hapa chini. Mimi shahidi sasa anaendelea, mimi nilichukulia uzito kwa sababu haya mambo, kwa sababu Mheshimiwa Tundu Lissu alifanyiwa tukio kama hilo na hakuna chochote kilichotokea, nikaona sasa polisi sio wazuri. Kazi ya polisi nini? Kulinda raia na mali zao. Hebu mueleze hakimu kwamba uliona lile tukio, uliona kama ugaidi. Ugaidi ni hatua ya kufanya mauaji kwa watu wasiokuwa na hatia, kama nilivyosikia mimi kwamba polisi waliofanyia mauaji raia wasiokuwa na hatia. Wakili Kweka anamuuliza baada ya hapo nini kilitokea? Shahidi anasema nilichukia jeshi la polisi, hata waliopita na gari zao nilizomewa Niliwazomea wauaji hao, lakini pale tulipokaa kulikuwa na mtu mzima aliniita pembeni na kuniuliza juu ya hilo tukio na kuniomba namba ya simu. Ilikuwa saa ngapi? Saa 3 usiku. Nini kilifuata? Nilipigiwa simu na mtu aliyejitambulisha kwa jina la RCO wa Kinondoni. Ilikuwa tarehe 30. Nilienda polisi kesho yake tarehe 31, nilikutana na yule mzee na walinioji. Baada ya hapo wakaniuliza upo tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani? Nikamwambia niko tayari kwa sababu hilo jambo la kijamii nilitolee maelezo. Wakili Kweka lini? Tarehe 31 mwezi wa ngapi? Sikumbuki, ni kama mwezi wa 8 hivi. Baada ya hapo niliondoka na siku za mbeleni nilipigwa simu na askari. Wakili Kweka alimaliza akamuuliza shahidi kutoa ushahidi wake na kumpa nafasi wakili wa utetezi Peter Kibatala aendelee na mahojiano shahidi mahakamani hapo, naye akaweza kuulizana naye maswali kadha wa kadha. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yalijiri pale mahakamani Kisutu katika kesi ya uchochezi inayomkabili Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, katika kesi yake ambayo alisema polisi waliua raia kule Uvinza. Ni kesi ya uchochezi kimsingi. Kwa hivyo kesi hiyo inazidi kuendelea pale mahakamani mpaka ambapo maamuzi yatakapotolewa. Unaweza kunipa maoni yako kuhusiana na hili. Vile vile usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
So how is everything? Niko na celebrity hapa. Asante sana. Tuko katika hatua nani?
Yaona story yangu, naomba niingie
Changamoto.
Mwenyewe. Asante, asante, asante. Nimeona simu ya juu kama niko mahakamani. Mambo unaendelea. Wewe una vipi?
Sasa unakuja wapi? Sema nije huko.
Sina uwanja wangu.
Kesho tena hiyo.
Nawashukuru. Kesho tena hiyo. Tutaonana kesho. Makao makuu. Ya, au mnataka.
Naona kama mtu anataka kukusalimia kidogo.
Sijamuona. Shikamoo. Karibu. Kesho tena. Tunaendelea kesho. Haya, asante. Asante. Nashukuru. Jamani, haya, asanteni. Nawashukuru sana. Jamani, ambaye anahitaji lift tunaenda makao makuu.
Lift.
Kwa nini?
Na mimi Kasala, na mimi mbona unaita tu majina?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.